Alright, my friend. This is your friend Papa Kile kutoka hapa Chef Kile Kitchen Pro. Hii leo tunapika wali supu. Mahitaji yetu ni hizo, waweza ona hapo bell peppers ama hoho njano pamoja na nyekundu, alafu kuna kitunguu maji, tui la nazi na paprika kidogo. Ninayo chumvi hapa na hii inaitwa Himalayan salt. Nina sausage, waweza tumia nyama ya kusaga, na hizi ni zile majani za vitunguu, spring onions. Hapa nina mahanjumati masala, hii ni ile ya kwangu, very well improved. Next week naweza nikawa nazo, naweza agiza. Hii ni nzuri kusema ule ukweli. Alafu ninayo black pepper, pilipili manga ile ambayo unasaga direct. Pamoja tutakuwa tunatumia na wali, kitunguu maji pamoja na kitunguu saumu. Kwa hiyo katika pani yako weka mafuta, moto uwe mdogo, alafu naweka kwa pamoja kitunguu saumu na kitunguu maji. Hapa wavikoroga kidogo mpaka vile vinaelekea kutafuta ule brown namna hii, my friend. Kisha weka sausages ama ile nyama yako ya kusaga. Huna haja ya kuwa umeipika kabla, namna hii tu pamoja itaenda ikiva taratibu, au sio? Lakini hapa mimi nimetumia sausages kwa sababu ya ile smoke flavor. Hapo naweka paprika kidogo pamoja na ile Himalayan salt. Waweza tumia chumvi yoyote, mimi tu mahaba yangu yapo hapo. Alright, na zapatikana katika maduka kadha wa kadha hapa mjini. Na hii nimeweka kwa sasa ni kitunguu nani, ni ile mahanjumati masala. Haya weka kiasi kidogo, si haja sana kupima kila kitu, ukiwa jikoni unapika tu. Sasa unaweka zile pilipili hoho manjano na ile nyekundu. Hizi zina usukari ama utamu utamu kidogo, kwa hivyo inaita rangi nzuri, lakini ladha mdomoni inapendeza. Sawa sawa. Ikiwa kama hivi sasa, hii iko vizuri, tuweka pembeni. Alafu tunaweka sufuria yetu kwa uzuri na unaweka maji. Hapa nimetumia maji ambayo tayari nikushachemsha katika birika yangu yakiwa ya moto, kisha unaacha yachemke kidogo. Unaweka wali. Sasa wali waweza kuwa kiporo ama wali ambao ushaiva. Utaupa time kidogo hapa ili uweze kuchangamka pamoja na yale maji, uchemke. Kwa hivyo utaona unavyokuwa namna hii. Unaona jinsi imechemka. Hiyo ni kama baada ya dakika 2-3 tu, kwa sababu hakuna kibichi hapo. Sawa sawa. Tunataka ule uzito kidogo, kwa ukichemsha ndio unapata kuona. Hapa sasa ikishakuwa namna hii, tunaweka zile ambazo tulikuwa tumezipika awali. Weka, kisha utafanya ile tunaita stirring, koroga koroga kidogo vichanganyike pale wakati vinaendelea kuchemka kwa mahaba yote. Sasa hapa ndio ule wakati ambao tutaweka lile tui zito la nazi namna hii. Sawa sawa. Alafu wakoroga, unajua ili ukiweka tui la nazi afu koroge koroge, si ndivyo? Kwa dakika chache sasa katika kile chombo, kwa sababu tui ilikuwa nzito, weka tena maji kidogo yale ya moto, alafu kama unasuuza hivi unaweka tena humu, kwa sababu tunataka maji yawe mengi kidogo ili inapochemka basi viweze kuoana. Alright my friend. Yes. Baada ya hapo wapa muda kidogo, vinachemka kwa pamoja. Alafu unaweza ukaweka na zile spring onions, majani kidogo. Kwa sasa unaweka kidogo, lakini baadaye unaweza utatumia majani hayo hayo katika kufanya ile garnishing. Chakula chako kidogo kiweze kuvutia na ule ukijana wekundu wekundu, basi raha tele. Au sio my friend? Unaweka na ile black pepper, unasugua moja kwa moja. Ama unaweza twanga kama kuna kinu ama kuna vile vifaa maalum ambavyo ukizungusha hivi inakuwa inatoka ile black pepper nzuri. Sawa sawa. Sasa hapa iko tayari kimsingi, lakini kama unapenda pilipili, mie napenda. Hapa nimeongeza ile inaitwa chili flakes. Ina utamu utamu na upilipili, inakuwa na ladha moja nzuri sana katika mapishi. Alright, ile supu ya wali na sausages, unaweza ona jinsi inaanza kuvutia namna hii. Kitokota namna hii ni kama iko tayari. Sasa naenda kupakua. Alright my friend. Wow, look at this. Beautiful. I love this. Oh. Okay, my friend. Look at this. Beautiful. Watuongeze kidogo. Yeah, namna hii. Sasa hapa tutamalizia kwa kugarnish na ile tunaita spring onions. Unakuwa umechopchop ndogo ndogo namna hii, na huu ndio ule wakati sasa tuenda onja. Yani nimekula kijiko kimoja tu nikajua hapa tumepatia hii leo.
Until next time, please jaribu hii recipe. Bye bye.